Wote umeenea choo. Izara katoa kitu anda, akamwona cleaner ule, akamwita, bwana nataka unistiri. Ehe, akamwita akamwambia nini? Akamwambia ile choo, niambie pesa utakayo. Akamwambia mimi nitakufanyia bure, lakini naambia ulikunya iye kule yu. Tatizo si katika kusafisha, tatizo hono mtilizi ulifika iye kule. Sasa wewe usimwambie mke wako mashallah, asante sana. Hey, ho mwanamke amefika fika iye mpaka huku. Kuna boda nyingine haruhusiwi mtu kuzifikia. Ile ni mipaka yako wewe tu. Sasa Mwenyezi Mungu hajamkataza mwanamke asifanye nini? Usimkataze, ila pambo lilokatazwa, kuongeza nyele, kufanya nams, kuna mapambo ambayo kwamba umefahamu, lakini maadamu pambo halijakatazwa, mwate apake atakavyo, lakini wala yubdina. Wewe mwanamke wewe, unataka kwenda kutia hina, utaweza kuvaa gloves? Manake ulimsikia mtu ampigiwa simu, halo baba mfariki, basi ngoja nikatie hina. Hakuna tiao hina ila kwa lengo hina nini? Pambo. Sema basi hina kidogo tu, pambo kidogo. Mungu amesema aina ya pambo halifai kudhihiri. Wataka kutia hina, vaa gloves. Ukitia hina mke wangu, vaa gloves. Lakini yao angalia, wanawake huitia hina, huitia piko, huipaka ma lipstick wakatoka, wengine wakaitia nao majikope, ukamwona mtu shogo mziba nyingine hazina nguvu, mato hawezi kuinuka, mizito ile mato hainuki. Ukamwona mwanamke ameenda kuwateja, ni ile mikope alioongeza. Wallahi wanawake hawatosheki na cha Mungu. Mwanamke subhanallah, ukimpata yani mwanamke shukuru. Kwa hiyo tuweni makini katika masala ya kutazama wanawake, na wao pia wanawake kutazama sisi pia haifai, haifai. Kwa hiyo mwanamke kumtazama wewe, mwanamume kumtazama mwanamke useme nataka kumwangalia tu. Tena wengine kwambia Sheikh, angalia wanawake hawa, au mwambie mwenzake wake hawa ndio walao na Sheikh. Basi nakuwekezana haswa. Wewe umeambiwa ukiona funga mato, kama ile gari ikitembea usiku kiwa amepiga fuli, kitokea gari mwenzake ufanya nini? Piga dimu. Saa nyingine upiga ofu kabisa. Wewe sasa piga ofu kabisa, ukiona mwanamke piga ofu mwanzo, kisha geuza, kisha ndio fungua taratibu, bado uko mbele. Maana kuna wanawake wengine mara amekupita na akikupita salala. Swaumu hakuna tena, urongo haibaki hata siku moja. Vile anavyotembea utafungua mwadhini hapo hapo na dhuhuri haiadhiniwa. Subhanallah, wamevaa mashuga yamewambata sasa wao pia hutusababisha sisi kutuharibia. Sasa mwanamke akijistiri bahari itakwenda itakuwa salama, lakini mwanamke asipojistiri baba, hatari. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia wala yubdina. Madhambi yote hupatilizwa stage ya ngapi? Ila kuangalia madhambi baina mwanamume na mwanamke stage ya kwanza, hakuna msamaha. Kwa hiyo haya hatari hii ndio tutakuja kuielezea hapo insha Allah Taala kesho. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Wale wana wote wamefariki. Wewe una mali tu. Wale wana wote wamefariki.
Wamefariki.
Mwisho mwisho wewe ndio kazaa kijana. Bahati yake.
Ndio.
Ambia bana, lakini kuna ndugu zako wamekufa mapema.
Wamekufa.
Na wale wote wamezaa vijana, wewe una wajukuu kwa wale. Mpaka wale wajukuu wakaona kwamba babu akifa tutarithi nani? Mara kikazuka kimoya cha kiume, watatamani wakishike koo. Manake kitawapinga wote wale. Mali yote atayatukua yeye. Bahati yake si bahati yake. Hii bahati na ile bahati, ile hii bahati ya kupata na ile bahati ya hatokosa. Kuna saa mashallah hiyo nzuri. Sawa?
Sawa.
Furahi masala. Ehe, twende tena.
Sasa haya, la pili, ikiwa lina makosa pia utani.
Hakuna neno. Mimi niko hapa.
Sasa.
Haya ndiyo yaliyoko. Mama upata mtihani mama. Yakiwa kwa mama pia sahali, saa nyingine ukapata baba. Utaki umuoe yule. Mimi nataka umuate. Baba wamtaka wewe? Mimi na yeye tumesikizana, mimi na yeye tumeelewana, mimi na yeye tumekubaliana. Nini hukumu wakati mzazi amekulazimisha umuate mkeo? Na hii sahali, lakini mazito zaidi. Wakati mzazi wa mke alazimishwa atake talaka kwa mumewe. Subhanallah. Mke hana tatizo lolote na mumewe, lakini wazazi tu hatumtaki mume huyu. Yahi, pengine naweza kunena mume malaya kama nini, lakini mke mwenyewe meikubalia ya wateni yende. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, man khabbaba mra'atan ala zawjiha falaysa minna, mwenye kumvundia mume kwa mkewe, mke kwa mumewe, si katika sisi Waislamu. Azengee tena, jengee kwenda kwenye temple, kwenda kanisani, atafute atakapo, lakini katika falaisa minna, si katika sisi Waislamu, haifai. Watu uolewa, wewe umeolewa, mimi nimefanya nini? Kwani yule aliolewa alifanya nini? Si kabiltu nikahaha, na mimi kabiltu nikahaha. Hiyo yako si ndio huko, sikuolewa huko. Wewe kuolewa ni yeye. Maadamu hakuna sababu ya msingi, bali wanazuoni wanasema hata kama iko na sababu ya msingi, kwa sababu kuwatana si taa, kuwatana ni ruhusa, na la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil. Mzee wako akikuamrisha katika taa yatakiwa umsikize, lakini tafrika, kupambanua baina ahibba, na Mtume swalla sallam asema man farraqa baina al-ahibbata fi dunya farraqahu Allahu bainahu wa baina ahibbatihi yawm al-qiyama, atakaye wapambanua, kuweka kando, kuwa separate vipenzi wawili hapa duniani, Mungu atamweka kando na vipenzi vyake kesho akhera. Na hakuna kipenzi mtu ampenda atakaye kumpenda, hata kama leo hujampenda kama Mtume Muhammad, hutokuwa naye pamoja. Hata kama leo humpendi, lakini wallahi kesho ukifufuliwa utaona hakuna afaye kupendwa ila yeye Mtume Muhammad, na Mungu atakuweka mbali naye. Wewe ukiwa uko mbali na Mtume Muhammad una faida gani? Una natija gani? Usipambanue baina watu, sitahimili. Mzazi aliyokuwa na akili ni yule amwambia mwanao, mwanangu, mimi kama nionavyo huu mke wako uko sawa, lakini la, sitaki kuvundia, angalia tu, kuwa makini. Huu mume wako uko sawa, kuwa makini. Ndoa ya kuhusu hainihusu mimi, lakini mimi ni kama mzazi na kuguide tu, lakini uole wako na kutahadharisha mwanangu, usiwe na mapapara haraka haraka. Mrekebishe, mtanabahishe. Binadamu huweza akafanya nini? Akakafilika. Mzazi hodari ni yule atakaye kuletewa habari, bwana mwanao bwana kadhaa kadhaa, tafadhali wenyewe wamesuluhiana, wawateni waendelee. Manake hakuna kuetea habari nzuri, kila atakayekuetea ni habari. Kuna watu wao huona ni uzuri, ati kumwambia bwana fulani, umesikia mke wako mume wako bwana ameongeza Mombasa. Hiyo ndo habari nzuri. Sasa akiongeza wewe kuhusu ulikuwa unataka kuongeza wewe? Ya akhi, kuna watu mafatani, na Mtume swalla sallam atuambia la yadkhulul jannata qattatun, mwenye kufitinisha haingii peponi. Wewe utoke habari habari, huna habari wewe. Wewe keti tu, wewe tulia tu hapo, wewe muate tu peke yake kule, shauri yako atatukuliwa. Ndio umepata faida gani? Ndio umepata faida gani? Kwanza nani Mungu alionena huyu hatukuliwi? Kiwa hakutukuliwa na kengewa, tatukuliwa na kurabu. Wenyewe wameketi, wamesuliana, wameelewana, waendelea vizuri, umekuya wewe tiwe tena umefanya mpenzi. Lakini mimi unena Hawa dawa yao, mtu akija akikwambia bwana una habari fulani, mwambie Ibilisi hakupata mtu wa kumpa habari hizi wa kumtuma ila wewe. Nilikuwa sijui kama wewe ni messenger wa Ibilisi. Karibu sana messenger Iblis messenger. Subhanallah. Kwa hiyo si lazima umsikilize mama katika hili. Mama atakutolea radhi. Jamanini, lazima tuelewe kitu kimoja. Hizi radhi za mama hangezipata kama hakupewa na nani? Kama hakupewa na nani? Si kuwa ule mama ile radhi anakwenda kuzinunua na World Center. Zile radhi hupewa na nani? Na Mungu. Na Mwenyezi Mungu hawezi kumpa radhi, amtolee radhi ambaye kwamba yeye yafanya mambo Mwenyezi Mungu uko na radhi nayo. La, ni kweli mama akwambiavyo ule mke atia aibu familia. Manake kuna wanawake wengine nao ni aibu kwa familia bwana. Kila mmoja ukiona huona haya kuambiwa ule ameolewa kwetu. Hapo usipofanya wewe pia una makosa bwana. Huyu mwanamke atuaibisha, atutia aibu kwetu sisi. Lao angekuwa haya mambo angalau fanya siri wewe na yeye hatunge, lakini ayafanya mambo kitorobee, mambo wazi wazi. Yaani si tuona aibu kuambiwa mwanamke kama huyu ameolewa kwetu, yuajitangaza kwenye mitandao, hajali, hamuogopi Mungu, haogopi ziumbe. Salala, hana haya kwa viumbe, hana haya kwa Mungu. Hapo sawa, wana haki, wana haki, kwa sababu mimi ninapooa yule mke anasibishwa na familia yangu yote. Lazima aangalie jambo ambalo kwamba ni hata ni vangu mimi mwenyewe hawahusu, atuhusu. Kama mambo wewe na yeye hatukuingiliana, piganani makonde siku zote, pitia tonganani zito kama kondoo, huyu aketi huku aketi huku, ndo raha yenu, shauri yenu, haituhusu. Lakini mambo ya kufanya kwenye public yasokuwa na murua, yasokuwa na heshima, hii hatutukanisha sisi bwana. Hapo ana haki, licha mama hata ndugu ana haki, kwa sababu wenye murua lazima wajali, lazima wahisi huyu atukosea, huyu atuvundia heshima, huyu atukosea murua, huyu atuharibia jina. Hapo ni sawa. Lakini masala mimi sipendi tu nini, kwa hiyo hawa mama hawa nini, hayamwalika, hayampekea bembe, hayampekea sijui robu la tarawehe, sijui kando ya tahajudi fulani mwingine mmeniletea yule, hata hanitambui mimi kama mzaa chema. Mama hakutambui, lakini mwanao hupungwa pale. Shukuru, shukuru. Mama mwingine mihasidi kabisa, poleni mama zetu, lakini wengine mmehasidi. Basi tu mwanae amemwona furaha, na mara nyingi utakuta nini? Kwa hiyo kuna mama ana matatizo, kuna mama wengine wana matatizo haya. Mamangu mimi nina ukhti zangu na mimi nimeoa. Mamangu badala kuwatuma wanawe wa kike apende kumtuma mke wangu sana, haifai. We tuma mwanao, si mtume mke wangu. Mke wangu si mwana, si kijana chako. Au mamangu ataka kwenda mahala, sawa, ataka kwenda mahala, badala si mimi na ukhti yangu, mimi nimeoa na ukhti yangu, alomuoa ukhti yangu ni maharimu ya mamangu, si maharimu? Mtukue huyu mume wa mwanao wa kike. Wewe mtukua mimi tu ukamkosesha kijana cha watu cha kike, saa zote uko safarini na mimi, saa zote uko safarini na mimi, mke wangu ketizi hapo. Mtukue huyu ili mwanao alala aweze kukwambia mama, namtamani mume wangu. Lakini huyu hawezi kukwambia kwa sababu wewe si mamake. Sijui mmenifahamu hapa? Mumefahamu ni mfano? Yaani mamangu ataka kwenda Umra ni mimi, ataka sijui kwenda Tanzania ni mimi, ataka kwenda kutembea Lamu ni mimi. Mke wangu hapati nafasi na mimi. Mke wangu hawezi kulalamika, ataambiwa vipi? Hampendi mama mkwe. Ambao kuna huyu ameniolea sistangu, kwani hawezi kwenda naye Umra? Si maharimu yake? Kwani hawezi kwenda naye Lamu? Lakini hataki kumweka mbali mume wa mwanawe, ili mwanawe asilale, mwanawe ale pare vizuri, mwana wa watu. Makosa haya. Muate yeye ule mke wangu mimi aseme, ma, mbona wenda na mume wake fulani?
Mtukue mume, mtukue huyu mwanao ni bora zaidi. Kwa sababu mama akimtukua ule mume wake sistangu, atamkosesha sistangu kuwa na mumewe kwa siku nyingi. Idilu huwa aqrabu. Na wako mamama namna hii, ye utunga maslahi ya ndoa ya mwanawe wa kike, haifai. Na huu pia mwana wa mwendani wako siku zote atakuwa kushinda kwa huyu. Mbona kwa huyu huendi? Na pengine sisi chumba kimoja na sitting room tu, tukiona mpaka ma utakwenda kwenye tahajudi. Tutamani tupate nafasi. Mama ametukalia matoni tuzazote kwa wetu. Ukiingia chumbani wewe mpaka muifinike na magodoro au muingie chini ya kitanda. Kazi. Nenda kwa mwanao wa kike. Sisemi si hafai, lakini hebu balance. Kuna wengine wafanya lengo na madhumuni ni ili kijana chao cha nani cha kike apate maisha mazuri. Haitakiwi namna hiyo. Sawa? Kwa hiyo yafaa kumsikiliza mama kwa limit fulani, lakini si kila jambo wafaa kumsikiliza. Naam, Abdurrahman.
Assalamu alaikum.
Amemwambia mtoto wake aandike yeye uko safari. Sijui safari yenyewe siku hizi hata kama uko safari andika wewe, tia saini, nenda kwa wakili wewe mwenyewe, uandike wewe mwenyewe, kwa sababu kumpa mtoto ni mutaham. Ukimpa mtoto andike ni tuhuma. Yawezekana kuambiwa ni mtoto, yeye mtoto ndo amekwambia baba andika wewe kwa hati zako. Kwa safari ulipata hiyo kumuelezea wewe, waeleze tumeshaandika basi. Waeleze wale watoto wako kwamba mimi kila kitu nishafanya nini, nishaandika, mtapata maandishi. Lakini amemwambia andika mtu fulani nyumba fulani, mtu fulani nyumba fulani, mtu fulani. Baadaye alipokuja akamwambia, hey, kweli mimi nilitoa amri kufanywe maandishi haya, lakini haya maandishi yasitumike tena. Mimi nikifa kila mtu arithi kwa mujibu wa ansiba, mafungu yaliyokadiriwa na sharia. Nasibun muqaddarun, ni fungu lenye kukadiriwa, limekadiriwa na sharia. Maana sharia ilishapanga, huyu yake ni nusu, huyu yake ni thuluthi, huyu ni thuluthaini, huyu ni robo, huyu ni thumuni. Khalas, yale huitwa nasibun muqaddar, fungu khalas, sharia imeshakadiriwa, huyu huwezi kumzidishia wala huwezi kumpunguzia. Akishakusema hivyo, huwa kwanza kitambo ile karatasi haizingatiwi iliyoandikwa na ndugu, ni mpaka yeye athibitishe kwamba kweli mimi nilimpa mtoto wangu kufanya nini. Wajua, hatokuja ndugu akasema bwana baba amesema tufanye hivi. Ila kukiwa kuna mashahidi, lakini yeye hatutomwamini kama yeye, tutaamini wale mashahidi kwamba ndio ni kweli wale mashahidi walikuweko, huyu akinena kwamba hichi kitu fulani ni kadhaa. Tuko sasa karatasi hatuiamini. Baba amenena mimi nataka nirithiwe kama kawaida kwa namna ya sharia. Baba anene, baba asinene, hiyo hasa kawaida. Wewe hata usiponena kawaida, madamu wewe ni Muislamu utarithiwa kwa sharia za nini? Za Kiislamu. Ewe vijana baba walipokufa wasema a, baba kitambo alikuwa ameshaandika wana tumbo fulani tukue nyumba fulani, tumbo fulani tukue nyumba fulani, tumbo fulani tukue nyumba fulani. Haikubaliki kisharia. Haya, wameivunda hini, wamefanya nini? Wakasema sisi hatuitambui, sisi hatutaki kurithi, sisi tunataka tufuate hii karatasi. Basi ni kama mtu alokhalifu amri ya Mwenyezi Mungu atakwenda kupambana naye. Wajua mtu akikhalifu sharia ya Mwenyezi Mungu, wewe usinene, hukumu yake ni nini? Hukumu yake amekhalifu sharia ya Mwenyezi Mungu, atakwenda kupambana na nani? Ile sharia haikuwekwa na mimi wala na kadhi wala na mahakama, imewekwa na Mungu. Atakwenda kupambana na Mungu. Hiba sharti zake, kile unachokitoa kwanza hiba kiwe ni chako, na umkabidhi ule hala hayatika, wewe uko hai na yeye akipokea akubali kwa mmekipokea hichi nilopewa hiba, na kiwe chafaa kutoa hiba. Huwezi kumpa mtu hiba pombe, kitu najisi huwezi kumpa mtu hiba, huwezi. Mbwa, nimekupa hiba mbwa, Nimekupa hiba nguruwe, tembo, bangi, a. Na yule mwenye kupewa ile hiba awe ni mtu uko yuko hai, yani yuko na kile kitu kiwe ni makduran ala tasallumi, waweza mtu kukipokea. Simwambie muone ule njiwa mmeshakupa wewe hiba, hana kamtukue nete au samaki uko baharini, ule samaki ule mvako ule hiba, shati aweze kufanya nini kuweza. Au mtumishi umwambia bwana, alikuwa na mtumishi amekimbia, inshallah ukimpata nimeshakupa wewe hiba. Mimi nikamtoe wapi? Kwa hiyo ni lazima kile kitu chaweza kuchukuliwa. Naam. Huyu ameuliza mtu kwenye amefunga, ameenda kwenye saumu mtana, si kwao iko saumu ya usiku amefunga mtana akafanya masturbation. Masturbation ni kutumia ndia yoyote ya kutaka kutokwa na shahawa manii. Si lazima kujipuli, kila watu tofautiana, kila mmoja ana ndia zake. Usiniulize ndia gani na gani, mimi sina hata moja. Yaani wewe ukatumia ndia yoyote, mshika mke wako, hukufanya naye tendo, wajua kuna kumuingilia, kuna na ukampa yeye akakushikashika, umefahamu? Umeangalia sinema, umeangalia ni adhabu. Maana yake nyangu sinema, maana yake nini? Ni adhabu. Umeangalia hiyo ni adhabu, umefikiria ujanani, umefikiria hili, alhasili. Na watu wengine mashallah hawachelewi. Kwa hiyo kuna watu wakimwona mtu utapika na yeye ufanya nini? Utapika. Sasa mtu wengine za mimi nakumbuka safari moja kulikuwa kuna mandazimu hapa Mombasa. Pale Fayaz Bakery pale. Kulikuwa kuna mandazimu. Wenyewe yeye mwanamke na mwanamume na mwanamke hufanyana barabarani, kisha amwambia mwandani wake tuingie hapa tusionekane. Wakafanyana barabarani ati watu hawaonekani. Nini? Wao wameifanya hawaoni watu, basi na watu wakafanyana barabarani. Sasa kuna na watu wakiona vile tu na wao hajimiliki, utamsikia mtu naye ametapika. Kuna watu wakiona mtu utapika naye utapika. Lilokatazwa ni wewe kujifanyisha. Unajua watu wako aina mbili. Kuna mtu akifikiria matamaniwa hushindwa kujimiliki. Kuna na mtu aweza akafikiria mpaka kuna na basi na asifanyike lolote. Wote wawili tuwaambia ni haramu. Wewe ambaye kwamba hata ukafikiria, kuna mtu aweza kuangalia blueprint, si ndio zinaitwa zile sinema chafu, sinema za ngono, akaangalia mwanzo mpaka mwisho hata habari hana. Tutamwambia si madhambi. Kule kuangalia tupu ya mwendani wako madhambi. Wewe sharia imekuruhusu kuangalia tupu yako mwenyewe na tupu ya mkeo, haina neno. Una hamu ya kuangalia, mwambie mkeo yo nataka huku unala huku unaangalia. Shauri yako, Hajarul Aswad. Ewe fanye iye kufaya faa. Sawa? Haya. Sasa huyu amekwenda kufanya hili tendo, metumia ndia yoyote mpaka kujitoa nini? Shahawa, shahawa, si ita shahawa. Tutamwambia swaumu imetanguka, lakini je, hukumu yake, kafara yake ni miezi miwili? Hala. Kafara ya kufunga miezi miwili baada ya kuilipa ile siku ni paka kwa kitendo. Kafara mpaka awe amefanya nini? Tendo la kuingilia. Lakini kama wameshikana shikana, hata romance sijawaambia fanyeni, lakini ni sharia, lazima tuijue hukumu yake. Mtu ameshikana shikana na mke wake, ghafla pa bimvu ule amejikuta mahala pengine, lakini hakufanya lile tendo, yeye anakuilipa ile saumu, ana madhambi ya kuharibu ile saumu, lakini hana kafara ya miezi. Tuko hapa? Naam.
Assalamu alaikum.
Tugawanye khiari yao.
Shukran.
Naam.
Naam, swala la pili, sisi tumekusanya zakatul fitri, alafu tukaenda kijijini huko ndo tukapika chakula tukalisha wale kule.
Aha.
Je, yafaa namna hiyo?
Wao wamekusanya zakatul fitri, Wao wamekusanya zakatul fitri, alafu wakaenda wakapika chakula wakakigawanya kijijini. Je, yafaa? Haifai kumpikia mtu zakatul fitri, mfaa kumpa chakula, mpate mwenyewe, kila mtee muiti, usimpikie. Sisi yuletu ni kutoa mitee, na wewe gawanya ile mitee. Ukenda ukipika, kwanza wajua ni lazima mtu mmoja umpe kilo 2. Mtu atakula kilo 2, wewe wala kilo 2. Sasa zaka fitri utaitoa hiyo, kwa sababu ukitoa ni kila mtu atoe kilo ngapi? Wewe una watoto wanne na we mwenyewe utatoa kilo ngapi? 10. Ha, kilo 10, kilo 10 utawapa watu wangapi? Watu wangapi? Au waweza kumpa mtu mmoja zote kilo 10. Ukimpikia ukamwambia bwana ndoo tukue ile sufuria la kilo 10 ukale. Ule mtu mwenyewe atakwambia wewe umenifanya mimi mpunda. Sufuria lote hili. Zaka za fitri hazipikwi. Hata zaka za makulima. Wewe makulima yako ni mahindi, usiwape watu zisuki. Wape watu mahindi, watapika, watachemsha, watachoma, shauri yao. Wewe shamba lako la ngano, wape watu ngano, hata isaga, atapika nzima, shauri yake. Zaka hupiki chakula ukatoa, sadaka ndo pikia watu. Kuweni makini katika kutoa zaka za fitri. Wasije tu sijui fulani chama fulani sijui chama fulani mkawapa ni hao henda wakawapikia watu. Umesikia haya? Hayasema, lakini ni maana kwamba kunao possibility kwamba kuna wengine henda wakafanya nini? Wakaona miskini hawa watu wa vijijini hao watu tuwatindie na ng'ombe. Tena pangine wewe ukatoa mathalan umetoa senti, tutakuja kuyazungumza haya. Ukatoa senti. Senti kama hizi, badali ya kuwa wewe ununue chakula ukanena kilo 10, huyu ametaka kilo 20, kilo 10 tanua wali, kilo 10 tanua mbuzi. Kisha mbuzi na wali tatangamanisha 10 na 10 zimekuwa ngapi? 20. Khalas, zaka za fitri hizo 20. Huyu atoa hata kilo 1. Zimekula na mai hizo. Wewe utahesabu umetoa zaka, kumbe hujatoa. Kuweni makini katika kutoa zaka jamani. Zaka za mali, zakatul fitri, kuweni makini. Naam, mwingine Swahili amewapa ndugu zake Waswahili na watoto wake wa Kiswahili. Amewapa nyumba, amegawanya nusu mbili, nusu ni ya ndugu, nusu ya watoto. Je, yafaa? Bismillah, na mimi pia niongezee na katika hiyo nusu nitie, haina neno. Jamanini, tutukue ni kaida, mtu kwa chake haulizwi, madamu utafanya na wewe ukali hai, wewe uko hai, mmempa huyu, ule umempa nini? Ule sikumpa chochote, shauri yangu. Jamani, si nitakwenda kuhukumiwa mimi na Mungu? Khalas, niateni.
Lakini nilikuwa sijawa.
Shahidi wanao wenye kushuhudilia na maelezo kwamba umeigawanya kuanzia uhai wako. Huna cha kurithiwa sasa, labda iliyobakia ni hiyo jinzi na hiyo shati na hiyo kofia na miwani, sawa? Lakini haina haja. Naam mzee, kama ni hivyo kwa maelezo mmefanya sana. Sikizeni jamanini, ndugu zangu, nisikizeni kwa makini. Hakuna anayerithisha akiwa, tuelewe hili, hata ukamwita chief kadhi hatakuja kurithisha madamu wewe uko ni wewe wagawanya, wala hugawanyi mirathi. Umeona hii nini nini ya nani? Yangu. Huwezi kuita mirathi useme mimi mirathi nilonayo ni nini tu. Hii haiyawa mirathi, hii haiyawa. Kwa sababu gani? Hii bado ni ya nani? Mimi sasa hivi roho ikinitoka hapa, hii sasa yaitwa nini? Wakati gani hii itaitwa mirathi? Wakati mimi roho ikifanya nini? Na ndio katika makosa. Mimi nimekufa, uje utie makasi kwenye kanzu kati, kwa sababu hii sasa, hii kanzu si yangu tena, hii kanzu ya nani? Warithi. Sasa wewe waulize, vipi bwana, babenu kanzu haitoki ile, tuikate. Pete sijo vunda Kata kidole. Babenu tufanye nini? Tukate kidole, tukate pete huko, kwa sababu si haki yangu tena, ni haki ya nani? Lakini madamu mimi ni hai, hakuna mwenye haki ya hii ila ni nani? Sasa siwezi kugawanya hii, haitwi mirathi. Wewe ugawanya hiyo mirathi, mali hayaitwi ya mirathi mpaka ule mtu alokufa. Ulisikia mtu amekufa akayakagawanya? Zuka tu. Sasa wewe gawanya mali yako, wewe hugawanyi mirathi. Sijui tumefahamiana hapa? Wewe wagawanya nini? Mali yako. Wewe hugawanyi mirathi yako, itagawanyiwa. We patala kufa, we kufa, Mungu akujaze kheri. Ukisha kufa yatagawanywa, kama kwa ngumi, kama kwa mapanga, kama kwa utesi, yatagawanywa. Lakini we patala kufa. Lakini kama wataka kugawanya, si kugawanya mirathi, ni kugawanya nini? Mali yako. Na mwenye akili kwa ulimwengu hunu ni ule atakayegawanya akabakisha kile aonacho kwamba hichi hata wakikipigania hakina zita sana. Kina vijana nao waovu, waweza ukawaganyia wakakutoa, kisha baba utakwenda, baba utarudi lini Lamu? Waitaka naye na hiyo nyumba uketio ulompa yeye ataka aanze aikodishe. Mungu atupe, atusalim salama, yani atupe wana wenye imani. Lakini we baba waweza kuambiwa tu. Sasa siku zote tusipate tabu, mmegawanya mirathi, mmegawanya. Hakuna gawanya mirathi yake jamanini. Mirathi yako yatagawanywa ikiwa wewe huko. Wewe gawanya mali yako, wewe gawanya. Umeshagawanya, ahlan wa sahlan. Na kugawanya hakuna tena lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini. Kugawanya mirathi ndio ina lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini. Kugawanya haina lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini. Wanawake wape nyingi, wanaume wape kidogo. Toa vile unavyo jisikia, feel free. Naam, umefahamu mzee wangu? Sasa hizo milioni ni bilioni 90 au ni milioni? Milioni, bilioni za Uganda, za Kenya? Za Kenya, mashallah. Sisahau na mimi. Suala mahali pake, masala ya haji. Walillahi ala nasu hijjul baiti, lakini man istataa ilayhi sabil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguzo kama hini ameisharutiza kwamba nguzo kama hini haimlazimu ila kwa ule atakayeweza kwenda Maka. Na kwenda wenyewe watuambia na uwezo kuna uwezo wa kimwili na uwezo wa kifedha. Uwezo wa kimwili ni wale walioko pale Maka. Uwezo wa kifedha na mwili ni kwa sisi tulioko zetu huku safarini. Sasa hija, je, ni ala alfauri au ni ala tarahi? Yani wewe ikiwa tunene tuseme mara hini kwenda hija Kenya itahitaji mtu awe asiwe na pesa chini ya 5,000 dola kwa mfano, na wewe unazo zile 5,000 ukitoa na deni, ukitoa na zile deni unazo zile dola ngapi? 5,000. Je, itakulazimu immediately mwaka huu ufunge safari uende hija, au waweza kusema hata mimi nitakwenda mwakani? Itakuwa hija imekulazimu kwenye shingo yako, utakwenda lini ni mipangilio. Sijui umenifahamu hapa. Mathalan Nagibule sasa yao ukimpa dola 5,000 hana deni, lakini haifikirii Alkaba. Ufikiria nini? Ufikiria nini? Kuoa. Hafikiria Alkaba, ngoja mwanzo nioe. Sasa afaa kuoa kisha seme nitakwenda hija? Taban tutamwambia wafaa, lakini oa, lakini ujue kwenye shingo yako wadaiwa hija. Hija haikulazimishwa Immediately, lakini imelazimishwa, ikikulazimu uhakikishe kabla hujafa umefanya nini? Kabla hujafa umefanya nini? Sasa mimi na hakika gani sitokufa? Ukifa kabla ya kutoa mali kurithiwa, mwanzo tutatoa senti za kwenda kufanywa nini? Ni deni. Mtu si akifa ulipiwa deni adaiwalo, na hili ni deni, hili adaiwa na nani? Mtume swalla sallam asemaje? Fa haqqullahi ahqqu, deni la Mungu ni aujab, la lazimu zaidi. Deni la Mungu hija ni deni wadaiwa na nani? Kwa hiyo kabla ya kutoa mirathi kugawanywa, mwanzo tuulize, huyu alikuwa na uwezo wa kwenda hija, alikuwa hana? Anao. Alikwenda hakwenda? Hakwenda. Kwa hiyo lazima kutolewe katika zile pesa za kwenda kuhijiwa. Nani atakwenda kuhiji? Ima familia yao mmoja lakini awe yeye ashawahi kwenda hija. Haja hakuna, wao watasema basi tumpeni Sheikh Izudin atakwenda kumhijia babetu. Na mimi niko tayari. Bora utoe kila kitu. Usiniambie kula juu yako, mimi tusimuhijia babako, kula pia juu yako. Mai koko, kuni koko. Mimi afya yangu nitaitolea, sina mimi nitapata kuswali Maka niaba. Kwa hiyo yoyote ambaye kwamba ana uwezo wa kwenda hija haambiwi haya funga safari wende, lakini twamwambia jua wewe kwamba umelazimiwa kwenda kufanya nini? Kuhiji. Ni lazima wende kuhiji, ima mwaka hunu au mwakani. Kuna wengine manake wakwambia mimi sijatia nia. Hey, sikufunga huko kwamba lazima utie nia. Uwezo unao huna? Wajua uwezo ukiwa unao ni lazima, sawa umetia nia, sawa ukutia nia. Sijui mmenifahamu hapa. Manake kuna wengine wakwambia lakini mimi nilikuwa sijatia nia kamwe. Kwani wajua kutia nia kwamba wewe ndao? Ile hija kukulazimu hata usiwe na nia. Mimi leo mtu anene mimi sitaki, sitohiji maisha yangu. Mara ghafula Mungu umempiga nini? Yua sitochi. Tochi mwangaza wake Mungu amekupiga yua baba. Umeketi tu wewe, ina lako limepelekwa, una ardhi kililana, eka niyo kama mzee ule wake mnyota ile tena ya mtana. Wewe nao mwangaza nyota mtana. Sawa? Ni hayo umetokea mzee kama ule amekutunuku bilioni 90. Mtochi hiyo? Hilo ni ua baba. Sasa wewe ulitiania kwamba hutokwenda, nia ulotia kwamba wewe hutokwenda, nia uloitia wewe ulitia sawa kwamba mimi sina nia ya kwenda hija, si umetia nia? Lakini Mungu amekupiga nini? Jua. Lazima wende, si lazima? Nene, lakini alikuwa hana nia. Imekulazimu. Tuko sasa, ikikulazimu ile hija, hatukwambii haya katoe pasipoti, akwambia kwa taratibu, kwa henezi, lakini ujue kwenye shingo yako wadaiwa nini? Hija. Na ni wengi jamanini, wengi wengi wamezikwa, watamani waambie familia yao, jamanini, kabla kugawanya hiyo mirathi toweni mwende mkanihijie. Walikuwa na uwezo hawakwenda, walikitiania tu, atakwenda mwakani, atakwenda mwakani, atakwenda mwakani. Kumbe ule mwakani ule kikoani badala ya hija. Subhanallah. Kwa hiyo hija ni ala tarahi. Haya, swala hapo hapo tubakie. Mwanamke ataka kuolewa na yeye miskini ametiania mwaka huu kwenda kufanya nini? Kwenda kufanya nini? Si uzungumzia nini? Hija. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe hatua twende. Hija si senti bwana. Hija ni kuafikiwa. Kuna watu mitajiri hawaenda na kuna watu maskini hawatoki kule Maka. Kule Maka ndo maskani yao. Muombe Mungu. Muombe Mungu. Wallahi ukimwomba kweli Mungu atakuwafikia. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe hatua. Sasa mwanamke miskini ametiania mara hii inshallah takwenda hija. Ewe mara imekuya posa.
Na mwanamume mwambia nikikuoa bwana mimi nitakwenda hija, utakwenda baadaye. Mimi nende mwaka hunu, ima nende mwaka hunu, ima nende hija, tukirudi tuoane, ima tuoane lakini mimi uniate nende hija. Wazee wakamwambia hija utakwenda baadaye huko. Baadaye mimi nikiolewa, kisha masala yatarudi mpaka kwa idhini ya nani? Ya mume. Sasa yao angalau sina idhini ya mume, ni mimi mwenyewe tu tikiti yangu na nini ule. Ana haki ya kukataa kuoa akiwa atakucha kwamba mume baadaye atakwenda kumfanya nini, kwa sababu hili ni wajibu imefungamana na yeye. Na akiolewa sasa pale ni wajibu ala tarahi. Mume hawezi kumkataza usihiji, lakini aweza kumwambia si mwaka hunu, mwakani. Mwakani una hakika we, mwaka siku hizi na mwaka ya corona ini, miaka ya corona kutoboa baba, he he he, si mchezo. Tuko. Kwa hiyo akitaka bibie mwambie, bwana, mara hii mimi nilikuwa nimepanga trip tutakwenda zetu sijui honeymoon wapi, mwate nenda. Nenda nina yeye. Kwani kule kufai kuendewa ni honeymoon kuzuri sana? Mwende Arafa, mwende Mina. Raha. Mwende Muzdalifa. Inshallah Mwenyezi Mungu atupeke. Hakuna ibada yenye tamu, yani dharubu yake ni tamu kama hija. Ni tamu. Basi wewe utoke Arafa kwa miguu kilomita 23 mpaka Mina. Kilomita ngapi hizo? Kwa miguu, lakini wewe na mwandani wako mmefuatana makini. Au raha mustarehe, mate mangu kwenye mabasi mazahma manini, mdogo mdogo, raha wallahi. Lakini ukifika Mina na wewe hendi kutupa majiwe miguu, kama hukuzoea kutembea kilomita 23 baba, kilomita 23 ni zaidi ya Mtwapa. Kilomita 23 ni zaidi ya Mtwapa, sijui ni wapi, Kanamai sijui ha? Hapa na Mariakani si haba. Maana wengi, kuna mwa siku moja alibeba mzungu, mzungu akamuuliza how many kilometer from here to Malindi, amwambia sometime 100 and yani hizi kilomita pia sometime 150, sometime 130, yani huongezeka zikipunguzika, safari ya mashua. Naam. Ehe. Sasa tumemwelewa huyu. Sasa mimi naishi Qatar. Mimi naishi wapi? Qatar. Ni mfano, maanake nyote mwajua mimi naishi Mombasa, lakini mimi huishi Qatar. Qatar kwenda kuhiji ni dola 7,000. Kenya kwenda kuhiji ni dola 1,000 rahisi wa mimi na 5,000. Mimi ninazo 5,000. Kwa Qatar hija haikunilazimu. Kwa Kenya suala litabakia, je, kuna dharubu mimi kutoka Qatar kuja Kenya? Hakuna dharubu, itanilazimu nije. Itanilazimu nije. Sawa? Almuhimu muhimu pawe pale ambako kwamba mimi ni rahisi na ni rahisi kwenda, hakuna tatizo. Kenya hakuiliki, Kenya kuna dharubu, ni rahisi. Kama mwaka uliopita Kenya ilikuwa kuya tabu mpaka ujichanje na ukija sijui ufanywe nini na ukija ukae quarantine na quarantine zenyewe ni hizo. Wajua hija jambo dogo huangusha. Hivi sasa lao wakatwambia haifai, huendi hija mpaka uwe nini? Vaccinated. Na vaccinated yenyewe wao wakudunge wewe kule. Send. Kama ni hii muhimu uwe na certificate ya kwa wewe ni uko umekuwa khalas, twende. Lakini ukifika wakupiga kibomba, mambo kutiana vitu mwilini, kisha uone enda rivers hujui imechenjigea wakati gani. Hatutaki. Hii angusha ile wujubi alhaji. Senti nazo, lakini mambo kuna kutiwa maji tu huyajui maji ile maji gani? Sitaki. Maana yake wewe ukisikia hizo vaccinate hizo angulo hizo sindano vaccine, huyu hunena hili, huyu hunena, humwisi muamini nani? Ketu sende hija. Sawa?
Naam. Ni lazima katika sharti mwanamke kumlazimu hija mpaka awe na maharimu, mpaka awe na maharimu. Asikizeni uzuri hapo. Mwanamke kwenda hija lazima awe na maharimu. Sasa mwanamke je, ni lazima kuwa na yeye anao uwezo na hakuna maharimu, lakini anao uwezo wa kumlipia, lazima amlipie? La, si lazima amlipie. Suala, siku hizi wewe utatengezewa maharimu, utaambiwa fulani, huu maharimu yako, si hujaambiwa wewe ufuatane naye, kwamba kule kwenye pasipoti si haba. Sasa yao Saudia, alhamdulillah, uwe naye huna shauri yako. Wala hata wanawake watupu wataka kwenda nendani, kwa sababu wao ikiwa uruhusu kwenda ukatembee bichi bila maharimu, je, kwenda kutembea Maka huko hivi sasa Saudia hakuna tena kikwazo hizo, zimeshaondoshwa, hawataki tena, hawataki kamwe uwe na maharimu. Umefahamu? Shauri yako. Lakini kisharia wewe wataka kwenda, mwanamke ataka kwenda umra au ataka kwenda hija, hana maharimu, lakini wako wanawake wendao, sharia ya mruhusu. Yani nisaun thuqa, wako wanawake waaminifu. Kama utakuta mara nyingi wanawake wafanyi biashara watagana wanne watano wendao, watatengezewa maharimu moyo, utaambiwa maharimu yenu ni Izudin, Izudin maharimu yenu hawayui kamwe, huona na ndegeni bwana. Haya, wewe ndo maharimu, haya mimi ndo maharimu. Je, yafaa? Yafaa kwa kuwa wao wana wanawake wenzao. Haikufaa kwamba wewe ati umefanywa ni maharimu. Ile ni ya mambo ya kimigration tu na mambo ya visa. Kama wao wameziweka sharia Mungu hazitambui, na sisi wateni tuweke sharia Mungu pia. Kuna mambo mengine sinyime kwa zikazo zenu na sisi tuwekea zetu. Hii ni Kenya bwana. Ukitaka kuwa maharimu yako ni Uhuru Kenyatta pia yawezekana. Hakuna tatizo. Sinyi mmetuwekea lazima, lazima, lazima. Ilikuwa lazima, huwezi kwenda mpaka maharimu. Ha? Tukuliwa mtu kaonekana ghafula, basi atafike tu tukabadilishiwa, huyu mama ni huyu, huyu mama ni huyu, twende kwa ajili ya hija. Hawabadilishi kiserikali, ubadilisha kule kwa ajili ya migration tu basi, kule embassy. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Waliokwenda umra Mungu awatakabalie, na sisi ambao hatuenda Mungu atuinulie hatua, na waliojaliwa kwenda Mungu awarudishe tena. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. La ilaha illa.